Nafahamika kwa majina naitwa Heart of a Lion, in short wananiita Heart. Sasa chenye nataka niongee, nakumbuka wakati mmoja Gachagua alisema yeye anajua mahali hao wanaotekwa nyara wanapelekwa. Sasa Wakenya tumebaki katika maswali. Hao vile tumeona ndugu zetu wameachiliwa na wamerudi na tujaona majeraha yoyote mahali popote. Swali ni vile Gachagua alisema alikuwa na uhakika kabisa anajua mahali wamepelekwa. Na kama mtu ametekwa nyara, na tunajua mtu akiwa ametekwa nyara huwa anarudi akiwa aje. Na hawa ndugu zetu vile wamerudi ni utofauti sana na vile mtu ametekwa nyara. Mimi nataka Wakenya tuwe na maswali na tumuulize Gachagua. Je, Gachagua alikuwa anajaribu kucheza na Wakenya ama na wazazi wa hao watoto? Gachagua anatafuta umaarufu kwa kupitia utekaji nyara wa vijana wa taifa la Kenya. Anatafuta umaarufu wa kisiasa. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa DCI imchukulie hatua, aende aandikishe. Maana hii ni kitu imeshangaza zaidi zaidi. Imeshangaza zaidi. Gachagua ndo alikuwa mtu wa kwanza mwenye alianza kulaumu serikali na akaanza kusema serikali ndo inajua ndo iko na utekaji nyara. Nimeona mpaka Eugene Wamalwa ameacha kwenda matanga ya mama ya Wetangula, tumemuona amekuwa na Gachagua huko. Wakienda huko ni kuongea wanaongea. Ile kitu ambayo imekuwa katika taifa letu la Kenya hii, mambo imekuwa tu ni hivi ni hivi ni hivi, propaganda kwa wingi. Nimeona Eugene Wamalwa anapiga propaganda, nimeona Gachagua anapiga propaganda.
Eyawa.
Mimi ile kitu najiuliza saa hii ndio wale vijana ambayo walikuwa wametekwa nyara wamerudi, wengine wanapiga mpaka simu. Tunauliza Gachagua, ni nini unajua kulingana na chenye kimefanyika? Lazima DCI iende imchunguze Gachagua na Eugene Wamalwa na wote ambao wamehusika, hata mpaka na Natembeya yote tunataka tujue, maana hii Kenya haitabaki ni mambo na propaganda na kucheza na kitu.
Na Uhuru Kenyatta. Na wafungu. Na Uhuru Kenyatta.
Yani hata kama ni wewe utakubali yani ati kwa sababu ya pesa? Mimi ndo nilikwambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Gachagua ni mtu anafaa akuwe home arrested.
Eyawa.
Yeye sio mtu anafaa kuwa anatembea, anafaa akuwe home arrested. Na mimi wacha nikuambie watu wa mlima, huyu Gachagua amekuwa ni ile panya inauma ikipuliza.
Eyawa.
Anataka agonganishe watu, anataka agonganisha. Hii nimeona tena vita ya Gachagua na Maina Njenga imeanza. Nimeshaona tena Gachagua ndio huyu mmoja anaenda kusema ati sijui ati kikundi hichi kikundi haramu cha Mungiki ati sasa wameshikana na serikali.
Bwana jaribu.
Hiyo kitu bwana, tunakwambia Gachagua, wachana na Maina Njenga. Maina Njenga alipigwa marisasi 12 na hakukufa, Mungu akamlinda.
Eyawa.
Tunakwambia wachana na Maina Njenga kama vile matako zimeachana.
Huyo ndio kingpin ya wa
Tunakwambia Maina Njenga ndo anayekuja kukua kingpin ya watu wa mlima.
tuseme kingpin ya Mount.
Huyo ndo tunaona kwa ground ako na jina, na hata sisi wenyewe tunamheshimu na tunasema hata Maina Njenga hapa Jacaranda amefunguliwa mlango wa kukuja kwa dress wana Jacaranda. Kwa hivyo acha tukwambie Gachagua, na hii kuwe onyo, na hii kuwe onyo, wachana na Maina Njenga, wachana na yeye. Wacha kutafuta makosa kwa Maina Njenga, maana umeona uko rejected, maana umeona ulikuwa umeshakuwa impeached. Unatumia makanisa kuharibia serikali jina. Tunasema hivi, hii na iwe mwisho, na tunasimamisha na iwe mwisho. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, Maina Njenga apatiwe heshima yake, ni kiongozi kama viongozi wengine. Gachagua yeye amekuwa dio pale Molo amefanya maovu, akatoroka mpaka na chakula, na chakula akatoroka nayo. Tunakuuliza Gachagua, who are you? Unataka kuanza kugonganisha watu wa mlima? Watu wa mlima msikubali kugonganishwa na Gachagua, asijaribu kuwagonganisha, maana huyu ni mtu tumemwona mpaka amekuwa Western, amekuwa rejected huku tena anataka kupeleka hiyo kasi tena mpaka Western. Mimi nakwambia Gachagua bwana, wewe fanya biashara zako. Ile mali uliiba kwa ya Kenya milioni 700 ulikataa kurudisha, ukaongeza zingine. Fanya biashara zako.
Gachagua tunakuonea 18 we.
Wewe tunakukanya Gachagua, hautabaki kugonganisha Wakenya na hautabaki kugonganisha wanamlima.
Tunakuonea 18.
Hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wanamlima, kiongozi ambaye atakuja kukua baada ya Uhuru Kenyatta sio mwingine ni Maina Njenga.
Eh, hawa.
Maina Njenga ukimwangalia yeye ni mwanaume, ukimwangalia ana usemi, ukiangalia Maina Njenga ako na sauti mpaka hapa kwa ground. Hata hapa Jacaranda Maina Njenga anaweza simama na address watu. Je, Gachagua anaweza address nani? Anaweza address nani? Kama Gachagua kazi yake ni kununua tu magoons. Kama vile tulimuona alikuwa akikuja hapa hapa kama bado yeye deputy president. Alinunua magoons, atakuja kupigana Sakaja hapa hivi. Tunakuambia Gachagua, tunajua tabia yako. Tabia yako tunaijua ni mbaya sana. Na ndio kwa maana Kimani Ichung'wah akasema Gachagua ana roho nyeusi kama yani mimi naye naweza ongeza ako na roho saba kama za paka.
Eh, hawa.
Ana roho saba kama za paka. Hii ni kitu ingine mbaya sana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Gachagua lazima utaheshimu serikali na lazima utamheshimu Mheshimiwa Rais Ruto. Utamheshimu. Wacha niwaambie, saa hii kulingana na katiba ya Kenya, Ruto ndo rais.
Eh, hawa.
Yeye ni rais wa Gachagua, yeye ni rais wa Raila, yeye ni rais wa Uhuru Kenyatta, yeye ni rais wangu, yeye ni rais wa kila Mkenya 47 county. Tukubali tukatae. Ile siku Ruto, ile siku tutakuwa tumerudi kwa election, aondoke, ndo atakuwa yeye tu ni mtu kawaida. Lakini kwa sasa hata tuende kwa shimo tujichimbie, tuende kwa mawingu tujifiche, tuingie wapi, Ruto ndo rais kulingana na katiba ya Kenya. Mpaka miaka 5 ishe ndo Wakenya waamue. Lakini kwa saa hii mimi nawaambia Ruto ndio rais. Hata tufanye nini, hata tuchukue nyanga, tuchukue kamba tujinyonge,
Ruto ndio rais wa demokrasia katika nchi yetu ya Kenya
yeye ndo rais. Yes. Yeah.
Eh, hawa.
ambaye aliapishwa na wananchi wa Kenya.
Yes. Ndio.
Sasa hii yeye ndio kiongozi.
Ndio.
Kwa hivyo pia wewe ukitaka uongozi, ngoja amalize shughuli yake, uingie kwa ground, wananchi wakuulize ulitufanyia kazi gani, ama ulikuwa unatuletea maGENZ tu?
Yeah. Miaka ngapi? Yes. Yeah.
Ulikuwa unatuletea maGENZ tu.
Yes.
Sasa hii tunatambua ni William Dr.
Samoei Ruto, huyo ndo president kikatiba.
Ruto, ni Dr. William Samoei Ruto.
Ndio hiyo.
Na ukitaka kumtoa State House ndio ile, enda uapishwe basi, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, enda uapishwe hapo State House.
State House tuone kama utatoboa. Yeah. Yes, tuone.
Ruto ndio kusema whether you kitni, whether you ndakni, whether you ngoko, Ruto ndio president.
Yes. Yeah. Yo, president. Thank you.